Zipi ambazo zimepaki? Kwa sababu ndege zetu zote ziko angani. Shukrani. Na kunapokuwa na matatizo madogo labda ya ndege, ni chombo kina muda wa kufanyiwa matengenezo, maintenance, kama gari ilivyo. Kwa hiyo ndivyo na ndege ilivyo. Sasa huwezi ukasema tu imepaki kwa sababu iko maintenance, lakini kwa muda zinatakiwa kufanya kazi nafanya kazi. Juzi nafikiri mliziona zote zilikuwa Kilimanjaro kwa ajili ya matengenezo ya muda hayo, maintenance, inaitwa scheduled maintenance. Sasa hilo huwezi ukasema kwamba ni kupaki, ni jambo la lazima kuzifanyia hizo ndege ili zifanye kazi, na ziko angani mpaka leo. Nafikiri ni vizuri mkatembelea Tanzania mkaangalia watu wangapi wanakuwepo, wanakuwaje. Swala la kuiendesha kwa hasara ni kutokuelewa, tunakuingiza siasa katika biashara. Siasa ni kama maisha, inakuwa haizaliwi siku moja inaanza kutembea, inaanza kukimbia, lazima itaanza kutambaa ije itembee ndio ikimbie, au sio bana? Kwa hiyo ni uelewa tu, mimi hilo halinipi matatizo sana. Lakini pamoja na hayo, kama mnavyojua, Kilimanjaro bado ni sehemu yetu kubwa sana kibiashara kutokana na shughuli za kitalii, na bado tunakuja Kilimanjaro, tutakuja Arusha, lakini muhimu ni hilo kwamba tunaendelea kuongeza ndege, tunaendelea kuongeza huduma na tunaendelea kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo sisi ni kuwataka wana Arusha kwamba waendelee kutumia huduma za Air Tanzania, huduma nzuri kabisa ambazo tuna hakika watazifurahia na ni huduma ambazo zinaendana na pesa yao wanatolipa.
Wanatoa taarifa za kukatisha tamaa. Nataka tuseme kabisa, shirika la ndege ni shirika ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Kampuni hii ipo kwa mujibu wa sheria, inaye msemaji wake wa masuala yanayohusiana na ndege hii. Kama una changamoto yoyote au una jambo lolote, maelekezo yetu ni kwamba lifikishe kwenye kampuni au shirika la ndege. Sasa wao kama kuna changamoto, kuna ufafanuzi, kuna nini, watalitolea. Lakini wewe mwenyewe ukijichukulia mamlaka ya kuanza kutoa taarifa za uongo na za upotoshaji kuhusiana na shirika letu hili, tutakuchukulia hatua bila kumuuliza mtu yoyote, kwa sababu kipande hiki cha Arusha ni kipande chetu, tumekabidhiwa tukisimamia. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba watu wote ambao wanalizungumzia shirika hili walizungumzie kwa haki na kweli, wazungumze kwa kuzingatia sheria na taratibu, na wasiwe sehemu ya uzushi, wasiwe sehemu ya uchochezi, na wala wasiwe na sababu nyingine zozote za kibiashara.
Msimwangushe rais. Katika Zaburi ya 113 Biblia inasema misingi ikiharibika mtu mwadilifu atafanya nini? Rais wetu ni mtu mwadilifu. Misingi hii ya ATCL ishaharibika, ameijenga upya. Nawaomba sana msimwangushe rais, msiangushe taifa hili, kwa sababu wabaya wa nchi yetu bado wapo, wanatamani wakiona tunakwama. Tukikwama tutachekwa, na sisi hatuko tayari kuchekwa. Tunawaomba sana msituangushe, fanyeni kazi kwa uadilifu na kwa moyo wa uzalendo, ili kuenzi juhudi hizi ambazo rais wetu amezifanya.